Funerals, kutakuwa na state funerals katika nchi ya Kenya, Tanzania na Uganda, zikifuatana hivi, zikifuatana. Bendera zitashushwa nusu mlingoni katika hizi taifa tatu. Microphone nitengeneze. Bendera itashushwa nusu mlingoti katika hizi mataifa tatu. Lakini kabla ya hayo, let us pray for Tanzania. Let us pray for Tanzania. Hebu mwambie jirani yako, pray for Tanzania. The reason why I'm saying that we should pray for Tanzania, nimeirudia mara kadhaa. Na Samia Suluhu Hassan, make sure buffer hiyo ni tatizo umeiondoa kabisa. Samia Suluhu Hassan alisimama siku moja akasema, Kenya, nyinyi Gen Z wa Kenya mumeharibu nchi yenu, mnataka kuja kuharibu Tanzania. Mnakumbuka hiyo maneno? Na Samia Suluhu akasema pia, Tanzania is the only remaining country, peaceful country in the world. In the realm of the spirit, nikawa ninajiuliza, kama Samia anasema Gen Z wameharibu Kenya yao, swali langu ni, je, Gen Z ya Tanzania inakwenda kujenga Tanzania? So let us pray for Tanzania, because kutakuwa na kitu inaitwa civil unrest. Civil. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 5. Ni tarehe 5. Mwezi wa ngapi? Wa 10. Mwezi wa 10. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 10. Let us pray for Tanzania. Hebu kila mmoja sema Shalom Tanzania. The reason why nasema Shalom Tanzania ni kwa sababu Tanzania sio ya Suluhu, ni ya Watanzania. Lakini Tanzania inaenda kuwa kwa breaking news. Mumeona kitu imefanyika.